Leo hii tumeweza kwa pia before assembly kuja kupeana State of the County Address, yale ambayo tumeyafanya katika mwaka mmoja huu nikiwa ofisini kutokea nichaguliwa na wananchi wa Kwale tarehe 9 mwezi wa 8 2022 mpaka leo hii, yale ambayo tumeyafanya kwa wananchi wa Kwale pamoja na wajumbe, na pia kuelezea ni yapi ambayo tunaenda kuyafanya kule mbeleni. Kwa upande wa afya, zile facilities ambazo tumeweza kuzifungua na zile ambazo tumeweza kuziboresha. Pia katika masuala ya elimu, vile ambavyo tumeweza kuongeza ECD centers, tumeweza kuongeza mgao wa bursaries, tumeweza kuongeza VTCs pia na instructors na pia wahudumu wa afya vile ambavyo tumeweza kuongeza. Vile vile pia katika masuala ya ardhi, vile ambavyo tunaendelea kupigania ardhi ya Mkwale iweze kurudi kwa Mkwale, na vile ambavyo pia tunaipangia ardhi hii kama Wakwale. Na vile vile pia tumeweza kuzungumzia masuala ya maji, vile ambavyo tumeendelea kusambaza maji kwa upande wa chini kule ambako tumechimba boreholes na kule ambako pia tumeweza kuchimba mabwawa, zile mabwawa kubwa kubwa na zile ndogo ndogo pia tumeweza kuchimba kwa pamoja ama kwa ushirikiano na approvals ya County Assembly. Tumeweza kuyazungumzia pia hayo, na vile vile pia tumeweza kuzungumzia vile ambavyo kama kaunti tumeweza kuangalia uchumi na utalii wetu na pia biashara, na tumeweza ku empower pia kina mama kwa kuweza kuunda makampuni ya kina mama. Sasa hivi tumeweza kuwajenga uwezo, wameweza kufungua kampuni zao. Tuna zaidi ya makundi 30 ambayo yameunda kampuni za kina mama na wanafanya biashara na serikali gatuzi ya Kwale na entities zingine pia. Vile vile pia stadium yetu imeweza kuendelea mpaka tumemaliza phase 3, tunaenda phase nyingine, na fruit processing plant pia nayo inaendelea. Kwa hivyo kwa jumla tulikuwa tuko hapa kuangazia yale ambayo tumeyafanya katika mwaka huu mmoja wa uongozi wangu.
Sisi kama bunge jukumu letu ni kuyajadili masuala haya ambayo Mheshimiwa Gavana ameyazungumza kwa kikao kinachokuja ambacho nafikiri itakuwa ni baada ya recess, na kisheria tunakubaliwa kukaa kwa vikao vinne ili tuweze kujadili kuhusu ile speech yote ya State of the County Address ili tuweze kumfafanulia mwananchi.